Actually, lakini watu kibao mtaani wamekuwa wakizungumza hivyo. Mapokezi yake yamekuwaje kwa upande wako?
Yamekuwa makubwa sana, namshukuru Mungu. Yeah. Yeah.
Nani alikuwa wa kwanza kumfikiria kwenye kufanya project hiyo, kwa sababu watu walizani kwamba Rayvanny asingekuwepo, lakini alikuwepo kwenye project hiyo pia?
Sikuwa nimetarget mtu, lakini ilitokea kama vibe tukua studio tukapata kitu kizuri. Kwa hiyo kwangu it's a very blessed kufanya kazi na Rayvanny, kufanya kazi na Whozu, kufanya kazi na Chino. Ni kitu kikubwa sana kwangu na ni kitu kizuri sana. Yeah.
Kutokuwa kwenye mahusiano kulikusababisha wewe kufanya project hii hapa, au kuna mtu alikushirikisha kukwambia kwamba unaweza ukafanya kitu hiki na kaa kitu kikubwa?
Kufanya kutokwa Kutokuwa na kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Kutokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Hapana, kwa kweli. Yaani mimi nyimbo zangu ninazoimba wala hazihusiani na mambo yangu ya hisia za moyo. Yeah, kabisa.
Okay. Kwa nini ulichagua andazi sio chapati wala kitu kingine chochote?
Andazi ni kitafunwa fulani ambacho ni very famous. Andazi ni superstar. Yaani andazi linapatikana msibani, linapatikana kwenye harusi, andazi linapatikana kwenye shughuli yoyote, maulidi, kwenye nini. Yaani andazi ni kitafunwa fulani ambacho mtu yoyote ukimwambia maandazi anaelewa. Yeah.
Maandazi anaelewa. Ex ameichukuliaje hii? Na mimi mnawasiliana pia.
Hapana, ex sijajua huko aliko ameichukuliaje, lakini I know tu kwamba kila mtu na mishe zake sasa hivi. Yaani once tumeachana hakuna vurugu, hamna vita wala nini. Sema tu mimi nikikiwa wewe, mimi na wewe, mimi nitachagua zangu andazi, nitaball nalo, wewe endelea na maisha yako ya.
Kweli hakuna mahusiano yoyote?
Hapana, kwa nini tuwasiliane? Tunawasiliana nini? Biashara iliyotuleta karibu ni mapenzi. Mapenzi yashaisha, kwa nini tunaendelea kuwasiliana ya?
Hamzungumzi kabisa.
Tunazungumza nini mimi na ex wangu? Ex, tunazungumza nini Sheikh? Hatuna cha kuzungumza.
Basi posti andazi, ngoma imeenda.
Hapana, mi waloposti inatosha. Na mimi mwenyewe pia nikiposti inatosha.
Yeah.
Yeah.
Sawa, Luludiva, maisha yako yamekuwa ni ya kutegemea muziki kwa kiasi kikubwa sana, biashara zinaonekana pia, lakini muziki umekuwa ni kwa kiasi kikubwa. Unapata vipi nafasi ya wewe kuweza kujigawanya mara mbili? Kwa sababu tulikuwa tunaona na biashara yako, lakini sasa hivi una muziki ambao unahitaji wewe kupromote kwa kiasi kikubwa.
Vyote ni vya kwangu. Kwa hiyo vyote napanga muda mzuri wa kuvifanya na vyote nivifanye. Kwa hiyo unajua tumekuzwa katika kujituma. Kwa hiyo ukiwa una ile hulka ya kupenda kujituma, basi inakuwa sio ngumu kwako kufanya chochote. Kwa mimi kujituma ni moja ya pati ya vitu vyangu ambavyo napenda kuvifanya kila siku ya.
Yeah. Wasanii umeonekana mara nyingi hawasupport zile kazi za wasanii wenzao, hasa wakitoa kazi mpya, lakini Luludiva imeonekana imekuwa rahisi sana kuwafikia baadhi ya wasanii tofauti, kurekodi nao project yake na vitu vingine kama hivyo. Kwako imekuwaje rahisi kuweza kuwapata kina Dayo, Madi, Test Chocolate na wasanii wengine kuweza kufanya challenge ya andazi?
Ni naishi nao vizuri, tunaongea, ndugu, familia, yani sikutani nao tu paka niwe na project ndo niwafuate. Naomba mnisaidie, mnisupport. Ni tunakutana hata kama tukiwa hatuna project, tunakutana, tunaongea maisha, tunafanya vitu vingine vya maisha ya.
Imekuwa ni muda mrefu pia kuonekana na baadhi ya wasanii wenzako. Nini kinakukeep sana busy?
Nafanya mziki, nafanya uigizaji, nafanya biashara, pia ni host wa Mr. Right. Kwa hiyo unaweza kuangalia time yangu ninavyoibalance hapo na kuweza kukutana na watu na nini. Napopata muda tuna ball, lakini sometimes inabidi tutafute hela ili tukiball tu ball vizuri yani. Kwa hamna shida yoyote na wasanii wenzangu. Tunakutana, tuna ball. Yani inapendeza kwamba tukiball hata mezani kumejaa, kumenona, mfukoni tuna hela. Kwa hiyo tutafute hela alafu tukutane tu ball. Yeah.
Imekukeep busy sana mziki, na hii ni sababu ya wewe kutokuonekana na wasanii wenzako wa kike pia?
Ndio kama nilivyoelezea sababu hii. Yeah. Wasanii wengine ni sawa au wasanii wa kike wote kwa pamoja. Yeah.
Oh yeah. Sawa, hongera kwa project kubwa. Wewe kama msanii wa kike kwa sasa hivi, kuna jukwaa kubwa ambalo Diamond yuko nalo sasa hivi la Wasafi Festival, lakini wasanii wa kike wamekuwa ni kwa uchache. Tunamuona Zuchu tu ndiye msanii ambaye anatamba. Kwako kuna ujumbe gani kwake na una nini cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Napenda tu kusema kwamba nafasi ikiwepo, wakati ukiwepo na nikiwa nahitajika, I'll be there. Kuna vitu vingi, kuna watu wengi, keki ya taifa ni kubwa sana. Kwa hiyo ninachoamini kwamba kama hivyo ni unaona nilikuwa sijatoa kazi, na hata Nasibu alisema kwamba lazima watu mtoe kazi, kazi ziende ili kusudi hata ukienda mna vibe. Kwa hiyo mimi naelewa ndo kazi nimeitoa, tuisukume iende vizuri ili mnione kwenye jukwaa la Wasafi Festival.
Ujumbe wako ni upi kama msanii wa kike kwake Diamond?
Aendelee kutusupport na asituchoke.
Asiwachoke.
Yeah.
Sawa. Project hii imekuwa ni kubwa sana. Tutegemee remix yoyote au mpango wote wa kuifanya iwe kwa ukubwa zaidi ya hii?
Hiyo ni mipango ya studio inshallah.
Kweli?
Tunaweza tukafanya remix au tunaweza tukafanya kitu kingine kikubwa zaidi ya.
Oh yeah. Tusimtegemee kabisa Luludiva kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sasa hivi kutokana na project yake hii.
Tuombeane dua. Yaani hali ya mahusiano iko hohe hahe. Hohe.
Umechoka.
Mnecho.
Unawish lakini kuwa kwenye mahusiano, kuolewa, kuwa kwenye familia, kupata watoto na vitu vingine.
Ya, natamani sana. Ikitokea nafasi na nikiona kwamba yamenyooka na mtu amenyooka, tunaweza tuka kwenye mahusiano tukatengeneza maisha. Ya, ambacho sikitaki ni kuchezeana na kupotezeana muda. Ya.
Mwanaume ambaye Luludiva anamtaka ni mwanaume namna gani?
Mcha Mungu anayempenda Mungu, anayepumua kama binadamu wa kawaida, ambaye anajielewa, anatambua, mwenye huruma, mwenye hofu ya Mungu, anayejituma, yes, na anajua kumtunza mwanamke.
Anajua kumtunza mwanamke. Anahitaji kutunzwa bwana.
Kutunzwa sio lazima upewe pesa nyingi wala upewe pesa. Kutunzwa ni hata mtu kukutreat the way anakutreat, hataki hata uumie, ujisikie vibaya. Yale ni matunzo tosha kwa mwanamke. Kuna mwanaume ambaye hana hela, anamtunza mwanamke wake, anamtreat vizuri kuliko hata mwanaume ambaye ni tajiri, pesa na mahela na magari na nini, lakini anashindwa jinsi ya kumtreat mwanamke wake. Mwanamke ni kama ua, ukimwagilia maji anachanua hivi. Na ukiwa yani hulimwagilii maji ulitreat vizuri, linasinyaa. Kwa hiyo I think nahitaji mapenzi, kudekezwa, napenda kupendwa. Na nikipendwa napendeka ndugu yangu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anafikiria labda mapenzi eti ni kwenye hela tu, nadhani ana matatizo ya akili au kwenye mfumo wake wa akili hauko sawa, kwa sababu mapenzi yana vitu vingi sana mpaka kutimia kuwa mapenzi. Mapenzi yana vitu vingi sana ambayo yani mapenzi ni huruma, upendo, amani, kupata amani. Mapenzi ni kumpa mtu furaha. Wewe kuniambia una mapenzi na mimi furaha sipati, kila siku nalia. Hayo sio mapenzi. Yeah.
Mpaka umechagua andazi.
Mimi nachagua andazi.
Shughuli sio sawa.
Shughuli kwa hapo. So poa.
Luludiva featuring Zuchu Nandy hivi itakuwa lini?
Very soon, very soon watoto wa kike, na mimi natamani sana kuja kufanya kazi na watoto wa kike. Yeah.
Concert yako?
Concert ya nini?
Yaani kuwa na show yako kama Luludiva na wewe
Very soon, yote hayo ni mipango ya Mungu. Sasa hapo unatakiwa msupport Andazi. Andazi likienda vizuri ili kusudi tuweze kupata nani nzuri.
ili andazi iendelee kwenda.
Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako Luludiva.
Asante sana.
Ongea na mashabiki zako kidogo.
Nawapenda sana jamani, nitagongwa hapo.
Hapana bwana.
Nawapenda sana, asanteni kwa support.
Andazi iko kwenye kila platform.
Andazi, okay, ngoja kwanza jamani.
Okay. Luludiva bana tuko naye hapa. Actually mashabiki zake wamemiss vitu vingi kutoka kwake na anazungumza nao hapa. Hebu malizana nao Luludiva kidogo.
Nawapenda sana, asanteni kwa support, endeleeni kunisupport kwenye kila ambalo nalifanya. Inshallah very soon natoa video na naomba wa subscribe YouTube channel yangu, na wimbo wangu wa Andazi unapatikana kwenye all digital platforms. Nawapenda jamani, Mungu awabariki. Muishi salama na mjipende. Kabla hujapendwa, jipende kwanza wewe. Si umeelewa?
Nashukuru sana kwa time yako.
Jipe time wewe, jipende wewe, alafu ndo uulize kwamba nani atanipenda.
X na andazi.
Nachagua andazi wewe.
X na bia.
Nachagua bia wewe.
Yeah.